Sielewi.
Kwa nini shemeji?
Yaani tumeanzia milioni 1 tukashuka mpaka 500,000. Mmetubembeleza tumeshuka tena mpaka 200,000. Kweli sasa unakuja kuniambia 100,000? Hapana, hiyo haiwezekani.
Shemeji, usichokijua mimi sina nia mbaya. Yaani hata hiyo 100,000 yenyewe sio kama nilikuwa nayo ndani. Nimefanya kuhangaika siku zote hizi ndio leo nimeipata. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Mungu ametuambia tusameane. Eh? Hata hivyo hiyo 100,000 yenyewe nilokuja nayo, sio kusema nataka niwatoe wote. Mimi nataka nimtoe mume wangu tu peke yake.
Nisikize shemeji yangu nikwambie kitu. Nashukuru kwanza umeweza kulitambua kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa toba. Sawa shemeji yangu eh? Lakini katika huu mwezi wa toba, mimi naamini hata wewe pia unakosea. Uwezi ukaenda kumtoa mume wako na kati wapo wawili. Isitoshe kwenye 100,000 haiwezekani. Tufike kwenye kiwango ambacho tulichowekeana, tulichokubaliana, kiroho safi tunamaliza, lakini 100,000 iko hivi. Msipotoa 200,000, wale ndugu zenu wale walikoposelo wale hawatoki. Ngo.
Shemeji, tusaidiane. Shemeji.
Shemeji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam shemeji, kwema?
Kwema, vipi hali?
Ah, namshukuru Mungu.
Shemeji yangu, bora tulivyokutana hapa njiani. Mimi nina dukuduku kwenye moyo wangu. Mimi nadhani kama unavyojua kuwa pale tunapambania jambo hili moja, lakini kwa upande wako umeonyesha utofauti mkubwa. Shemeji yangu, wewe unapata hela. Na kama unavyojua hii ni familia ni moja. Wewe unatoka hapo na unaenda huko unataka umtoe mume wako peke yako kisa umepata hiyo 100,000. Wewe umeshindaje kutoa hiyo laki alafu tukatafuta hiyo laki nyingine tukaenda kuwatoa wale wote?
Shemeji, hebu nisikilize. Unajua mimi mpaka kufikia leo hapa naona kama tunanyonyana tu. Kwa sababu kila nikimuuliza mwenzangu una shilingi ngapi, kila siku yeye ananiambia hana. Ananiambia hana. Hivi shemeji, mimi nitakupata wapi uwezo wa kulipa 200,000 zote? Mimi nimehangaika hangaika kwa marafiki zangu, kwa majirani, nimekopa hela, nimepata 100,000, nimeamua nimpekee yule bwana.
Shemeji, mimi naomba nizungumze tu kwamba mimi nadhani yule angekuwa na hela asingekosa kutoa hiyo 100,000 mume wake atoke kule. Haya, huko ulipotoka umefanikiwa?
Hapana shemeji, sijafanikisha.
Umeona sasa. Ujue hii ni mitihani midogo midogo ambayo tunapewa. Au sio bwana? Lakini kitu kingine kuna kukosa pia. Hakuna mtu ambaye anapenda wale mabwana wakae kule. Leo siku ya pili, hakuna mtu ambaye anapenda wakae kule waenyeke waenyeke waenyekavyo. Lakini yote kwa yote niseme hivi. Sasa hivi mimi ngoja nikafuatie 100,000 ambayo inakosekana. Kwa hiyo mimi naomba uende nyumbani pale upumzike, baada ya hapo nitakuja tulimalize hili.
Ah, shemeji, hamna shida.
Unaelewa? Ah, basi sawa.
Haya, nakutegemea.
Ah.
Shemeji, nadhani kama ulivyoona hivi. Hivyo ndivyo hivyo. Wala usinishikie ndugu yangu. Na mimi nafanya hivyo ni kwa ajili ya matatizo tu. Labda nikwambie tu, baada ya kuisha Ramadhani shemeji yangu, naomba niwe mshenga wako. Huyu bwana akuoe. Mungu mmoja nakwambia, na akikuoa huyu bwana ndio furaha yangu tosha. Na hii sipendi huyu bwana anavyoendelea kukuchezea. Sipendi kabisa.
Eh? Wewe badilisha kauli yako wewe. Wewe kuna siku moja namchezea mimi?
Sina
Unachunguliaga? Kwa nini useme namchezea?
Sina maana hiyo, yani simaanishi kumchezea hivyo. Yaani bwana ubibie unamchezea humuoi.
Ah, na hiyo ndo sababu ya wewe kufukuzwa kule ulipotoka.
Yani unamtumia tu.
Kwa maana wewe mwenyewe ulikuwa mchezeaji au kuoa. Kwa hiyo tusichambane mbele ya demu wangu ukajifanya wewe unaweza kuongea sana, unaelewa?
Sasa
Unaishi kwangu unajua. Alafu mimi kuna vitu vingi navivumilia siongei. Kwa hiyo haikuhusu kujifanya wewe eti huyu mimi namchezea. Haikuhusu Mambwende.
Shemeji, kama ulivyosikia ndio hivyo hivyo kwamba ya kwangu ya kwangu, ya kwako ya kwako, ili maisha yaende.
Ndio wewe lazima wewe mshenga wangu na mimi wewe ninakuwa mshenga wako. Sawa?
Wote washenga.
Wote washenga.
Very thank you.
Ficha kijola, ficha kijola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wewe, sauti gani uliyoitikia hiyo Mambwende?
Toba.
Haujavaa kijola wewe.
Ai.
Gentleman, sauti ya gentleman, gentleman.
Okay. Wa alaikum salam, Khaifa. Anacheka.
Nikastukia mbwa wewe.
Samahani, tunaweza tukapata selfie?
Acha unafiki wewe. Na ndio maana sura yako imekuwa kama ya Diamini dada, tumeona sura imekuwa nyeusi hiyo.
Nyeusi, kapila la gari.
Black mbea mbea.
Sawa, kazi njema.
Oya. Yule kweli ni chawa lakini muangalie vizuri, anaweza kwenda kuyamimina wewe.
Tumfuate.
Salim. Samahani sana Salim. Unajua sisi ni wanaume wezio. Na ukizingatia mimi ni rafiki yako kindakindaki, tunakaa nyumba moja.
Kweli.
Tunakaa kwa bin Daruweshi Mkojani, baba wote pamoja. Kiukweli kabisa mimi nimeona kabisa siwezi kuficha jambo lolote. Kutokana na situation iliyotokea pale nyumbani na mpaka leo ulichokiona muda si mrefu. Nimeona bora tu nikuchane ukweli, ujue ukweli unaoendelea. Yule mwanamke anayevaa kijola, anayejitanda nikabu, sio mwanamke yule, ni huyu hapa bwana Mambwende.
Mimi kabisa.
Hiyo siri acha niimwage leo ili tu uweze kunisaidia. Na lengo na mazumuni kukwambia hivi kwa sababu nimeona kama kuna kitu shaanza kukihisi. Kwa hiyo yasije kwa mambo mengi makubwa. Lakini ukweli mimi kwa nini nimejaribu kumfanya huyu akavaa nguo za kike? Yote kwa yote kwa sababu pale nimemfuata baba mwenye nyumba kumwambia baba mwenye nyumba we, mimi nina rafiki yangu tena huku nikimuongopea kwamba anaumwa degedege, anaumwa ugonjwa wa kufakatuka, lakini mwenye nyumba akaniambia koma, usimlete huyo mtu hapa. Wewe ukitaka kuishi katika geto lako labda uishi wewe na mke, yani wewe mwanamke ndio uishi naye hapa. Na ukizingatia huyu bwana mkubwa, mimi nimesoma naye huyu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Tulikuwa tunaenda kupandia mizambarau wote shuleni pale.
Msambarau, msambarau.
Tunapanda mizambarau, mabungo natafuta wote polini, umeelewa vizuri? Ukachana hivyo hata ugali wa muogo ndundulu tulikuwa tunatwanga wote mimi na huyu. Rufiji ninavyokuambia, miaka mingi sana. Lakini naomba ili jambo libaki kwa siri kati ya sisi na wewe.
Kwa leo umezunguka zunguka, umeamua uongee ukweli.
Nimeamua kuyamwaga.
Yaani wewe Chumvi na akili zako timamu bado umetugeuza kama watoto wadogo.
Yaani Kamugisha mkubwa achambu, ushanaelewa? Alafu mimi mwanamume mwenzio, kuna wakati mwingine unatakiwa ukae nalo kimya tu. Yaani wewe baki tu kama hujui kitu.
Chumvi, ni vitu vingapi ambavyo huwa tunavizungumza mpaka unashindwa hili?
Lakini bro nikwambie kitu.
Wewe ndo unyamaze kabisa. Yaani wewe nyamaza. Bro, na kumind. Yaani mpaka inafikia hatua wewe ushajijua kwa wewe ni mwanaume, unaingia na mke wangu choo kimoja.
Alikosea sana.
Oya, na kumind. Sawa, nasema vipi? Nyie simeamua kulianzisha. Mimi nitalimaliza.
Salimu, Salimu. Jamani, unajua nikwambie kitu, Mambwende. Hiki kitu tulichokifanya inawezekana tukaona kama ni suluhu, lakini ikawa tatizo. Unajua na roho ya kike sana.
Sasa hivi shemeji.
Salama.
Vipi huko utokaka, umefanikiwa?
Shemeji yangu, mategemeo yangu yameenda tofauti. Kwa mtu ambaye nilikuwa namtegemea leo anaweze kunipa hiyo fedha, nimeambiwa kafiwa na kasafiri kaenda mkoani. Na nimejaribu pia kwa upande wa pili, pengine labda niuze simu yangu.
Lakini simu yangu haina thamani ya kusema kwamba itafikia hiyo 100,000 kwa sababu mimi nina simu ya button kama unavyojua. Lakini mimi nimekuja na wazo. Kwa sababu wale wamezenu kule ndo siku ya pili leo wako Central. Tukisema tufanye utofauti wowote hapa tuchelewe kwa vyovyote vile, watapelekwa mahakamani wale. Na kwa upande wetu itakuwa ngumu sana kwenda kuwatoa. Hivi una kitu chochote cha kuuza huko ndani?
Hapana shemeji. Humu ndani sina chochote cha kuuza. Nitauza nini mimi?
Vipi ile simu yako hatuwezi tukaiuza hiyo?
Shemeji, nauzaje simu yangu?
Mimi sina maana mbaya kusema kwamba labda uuze simu yako kwa sababu nini, lakini uuze simu yako tukamtoe mume wako kule. Angalia kitu chenye thamani sasa kati ya mume wako au simu yako. Alafu vitu hivi shemeji ni vitu ambavyo vinatafutwa tu. Mimi nadhani akishatoka kule atakununulia simu nyingine.
Sawa shemeji, lakini uhakika inaweza ikapatikana hiyo pesa mume wangu atoke.
Itapatikana. Kwa hiyo mimi nitaenda kuiuza hiyo simu yako ili tuweze kupata hiyo 100,000.
Basi sawa, naomba niingie ndani nitoe line nikupatie.
Hilo ndo la umuhimu. Basi sawa. Mimi nadhani kikubwa dua tu. Wewe baki hapa nyumbani. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Kila jambo litaenda sawa.
Amina, inshallah Mungu atasaidia.
Haya, ngoja nikapambane. Vipi bwana?
Aha, samani bwana Salimu kwa kukuchelewesha bwana. Samani sana.
Haina shida bwana, labda mimi nikuombe samani kwa sababu nimekutoa kijiweni kwako kule hadi huku. Bwana ndugu yangu Weze, lengo la kukuita hapa ni moja. Ndugu yako mimi nina tatizo. Lakini tatizo hili ni la kifedha. Nimejaribu kuomba kwa ndugu zangu baadhi, lakini kidogo wakawa hawapatikani, wengine wakasema hawana. Lakini siku zote wanasema kinachokukomboa ni chako wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Bana, mimi nina simu hii naiuza.
Vipi baba, ya kwako sio ya wizi?
Bwana Yesu.
Maana yake sasa hivi kumekuwa na wizi wizi sana bwana, isije kaniletea matatizo.
Bwana, mimi sina itikadi hizo za wizi kwanza. Naelewa, na ukizingatia kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata isingekuwa Ramadhani, hizo issue za wizi mimi sina. Lakini mpaka nataka kuuza hicho kifaa nina shida. Hiyo simu ina thamani ya 300,000. Lakini mimi nahitaji 100,000 tu, ndo shida yangu. Sitaki kupunguza 100 wala kuongeza shilingi 100.
Sema nini babu? Mimi na 20,000.
20,000? Lakini mimi si nimekwambia na shida ya 100,000.
Mjomba, hela ndo nilokuwa nayo.
Basi sawa, nirudishie tu babangu. Bana, shukrani, samahani kwa usumbufu.
Poa, samahani pia.
Haya.
Haya, poa. Pamoja.
Haina. Kazi njema bwana.
Haya, poa.
Haya kaka. 20.
Tuli.
Shehe wangu tulia. Shehe wangu tulia.
Haya jamani, tulieni.
Leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Msubiri basi ndugu yangu, hiyo simu sio yangu.
Sio yako, unatembea na simu unasema sio yako. Wewe boya nini?
Basi naomba tufanye kitu kimoja. Jamani, kuweni na huruma basi. Huko kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakabana ndugu yangu.
Sisi tunatafuta futari, shehe wangu, tunatafuta futari.
Sasa futari ndio hivi mnatafuta kwa njia hii jamani.
Angalia kuna nini?
Mfanyeni kitu kimoja basi.
Tufanye nini? Tufanye nini?
Naomba mfanye kitu kimoja. Ndugu yangu mlegeza kidogo.
Nini? Nini?
Mimi naomba hiyo simu, mchukue hii simu yangu, nipeni hiyo simu nyingine. Hiyo simu sio ya kwangu ndugu yangu.
Kumbe una simu nyingine.
Sawa, shatulia basi, nimetulia ndugu.
Ah. Huyu anaonekana na vitu vingi. Oh, una vitu kibao.
Tulia. Nimetulia basi jamani ndugu.
Analeti mwanangu.
Jamani. Mtulieni basi.
Kaa chini, kaa chini, unamiliki vitu kibao. Kaa chini.
Sawa sawa.
Mbona vitu vingi mwezi mtukufu?
Yaani ukisikia wema kuzaa lawama ndo huo. Naenda kumwambia nini yule dada watu?